Duniani panataka ujikane wewe mwenyewe, beba msalaba. Msalaba maana yake mateso, maana yake kuishiwa, maana yake adha, maana yake shida. Beba, mwambie Bwana, nabeba msalaba, nataka nifike salama mahala pako. Mwambie Bwana, pamoja na watu wanakubeza, wanakuhangaisha, wewe simama na Yesu. Mimi nawashangaza watu, eti mwingine anasema tu kidogo, wananisema sana. Sasa unataka wamseme nani? Si wana midomo, acha wakuseme. Mimi nafikiri mimi nahubiri hapa, wananisemaga vizuri basi. Kila siku nawapaga mfano hapa. Mimi nishaniona nimekimbia hapa. Kwamba sasa mimi nabeba Hosea, mimi nahama hapa kabisa. Maana wananisema vibaya. Mpaka kitaeleweka. Mpaka kwa Yesu. Biblia inasema heri nyinyi watakapowanenea kila jambo baya kwa ajili yangu. Biblia inasema furahieni, maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Kirezi mwanangu, wakinena mabaya, wakinena. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 5 mstari wa 11 na 12, Yesu anafundisha watoto wake, wanafunzi wa makutano wameketi, yuko mlimani. Yesu anawaambia heri nyinyi watakapowanenea kila jambo baya kwa ajili yangu. Yesu aliwaambia wasikasirike wala wasihuzunike, wafurahi, maana thawabu yao ni kubwa mbinguni. Acha watu waseme, sio na midomo. Wewe acha waseme. Magashi, acha waseme watu. Hakuna haja ya kuanza kupambana. Acha waseme, wana midomo, acha waseme. Na wanaposema ndio yanaisha. Mimi nasema sasa mimi wakiniita mwizi wakati sijaiba, nakasirika nini? Wakisema mchawi, mimi sio mchawi, sijaroga watu, nakasirishwa na nini basi? Na wauliza hapa, yani huyu kabisa mchawi kabisa huyu. Mimi niliambiwa kwa miaka ya nyuma hapa na mtu mmoja, alikuwa mke wake alikuwa anaabudu hapa. Akawa anaambia watu, yule mchungaji acha anaabudu kwa yule mchungaji wa kule chini, ameshavunja nyumba za watu hapa Kisesa. Hata ungeuliza mke wangu, wapi nimepelekwa mahakamani? Wapi nimevunja nyumba ya watu Kisesa hapa? Lakini mtu anasema sasa. Baadaye yule mwanamke alikuwa hapa, akahamia Ukombozi. Hapana, pale kwa Godi pale, pale Mwanza sekondari pale. Anakuja na watoto nyumbani saa 4:30 ndo anafika nyumbani usiku. Ameenda kwenye ibada toka asubuhi. Akaanza kusema unajua, nikakutana naye tu njiani, alikuwa anafundisha hapa Bujora. Unajua mchungaji, yani sasa hivi mke wangu ndio sasa anaabudu shetani. Hata mimi nikashindwa kumwambia, si ulisema mimi navunjaga nyumba za watu? Nikaona nitumie hekima tu. Nikaona naye alikuwa anasema hajui kinachoendelea. Hajui anachosema. Mimi nikasema hajui anachoeneza. Siwezi kukasirika mimi. Nasema siwezi kukasirika, maana nimeamua kwenda mbinguni. Siwezi kukasirika. Acha watu waseme, wana midomo, lakini wewe mshike Yesu wako mpaka utaingia mbinguni. Si haleluya. Waseme maskini huna kitu sawa, waseme huna kiwanja sawa, umekaa kwenye mpangaji miaka yote sawa. Wewe mwambie Bwana, nataka unipe kiwanja. Muombe Mungu, mwambie Bwana, usigombane na watu. Mwambie Bwana,